Yes, officially kabisa kupitia Instagram ya kwake Harmonize, lakini pia kupitia Instagram ya kwake Kontawa. Kontawa mimi nachekaga tu bana, rasmi wamethibitisha bana ujio wa kuja na ngoma yao mpya, hatujajua itakuwa inaitwa ngoma gani. Utakumbuka kwa siku ya jana Harmonize aliweza kumposti Kontawa, lakini hapo hapo Kontawa na yeye siku ya jana hiyo hiyo jana akaposti hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo, lakini video ambayo unaendelea kuitazama hapo rasmi kabisa ikiwa inadhihirisha kwamba Harmonize anaenda kuachilia ngoma na Kontawa na itakuwa ni ngoma yao ya kwanza kabisa kushirikishana. Hatujajua anayemshirikisha mwingine ni nani, hatujajua ni Harmonize au hatujajua ni Kontawa ambaye ataenda kumshirikisha mwenzake kwenye ngoma hiyo ambayo inatarajiwa kuweza kuachiliwa siku za hivi karibuni. Nitakumbuka kwamba Harmonize ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumposti Kontawa. Sasa maneno ya hapa na pale akawa anazungumza kwamba huenda Harmonize ndo mtu ambaye anaenda kumshirikisha Kontawa kwenye ngoma yao hiyo. Lakini wakati huo huo wanamizengwe kama kawaida uaga hawachagi kuzungumza. Kama tunavyofahamu kwa time hii hapa msanii Diamond na yeye anafanya vizuri zaidi na ngoma yake ya Komasava. Sasa wengi wakazungumza kwamba huenda labda Diamond ana mpango wa kwenda kushushwa na wasanii hao wawili Harmonize pamoja na Kontawa. Huenda labda Harmonize na Kontawa wamepanga njama za kwenda kumshusha Diamond pale kileleni. Nitakumbuka Komasava ni moja kati ya ngoma ambayo kwa time hii inafanya vizuri zaidi kwenye digital platform zote, ikiwa inaongoza, ikiwa inashika namba moja on trend kila sehemu time hii. Lakini wakati hayo yanaendelea, watu wakawa wanamshutumu pia Diamond kwamba yeye amempandishia Lavalava ngoma, yani amempandishia Lavalava nyimbo. Wengi wakawa wanasema kwamba Diamond angekuwa na busara basi angeiacha kwanza nyimbo ya Kibango iende, ikishafika mjini basi ndo yeye mwenyewe aweze kuachilia hiyo ngoma yake ya Komasava, kwa sababu imekuwa kama Diamond ameenda kuifunika ile ngoma ya Lavalava Kibango. Sasa hivi watu wamehamia kwake. Sasa wewe una maoni gani juu ya hichi hapa? Lakini pia kumbuka kama sasa hivi soko limechangamka sana tangia Kibango ilivyoachiliwa ya kwake Lavalava, ambayo ilikaa Lavalava tunajua takriban miaka 5 ilikuwa imepita hajaachilia ngoma yoyote kwenye akaunti yake ya YouTube au kwenye akaunti zake zozote zile alikuwa hajaachilia ngoma. Lakini juzi tu wiki kama 3-4 hivi zilizopita basi Kibango nayo ikaachiliwa. Lakini baada ya Kibango kuachiliwa tumemshuhudia pia Diamond yeye mwenyewe ambaye ameshirikishwa na Lavalava, lakini pia Lavalava ambaye pia ni msanii wake yeye mwenyewe tumeshuhudia na yeye amekuja kumpandishia ngoma. Wengi wakawa wanazungumza sana, wanasema labda Diamond ni ana mpango kabisa na wasanii wa kiume na issue nyingine kama hizo. Lakini pia utakumbuka wakati huo huo Kibango iko sokoni tayari inaendelea kufanya vizuri. Utakumbuka kama video mbalimbali ambazo umeziona na unazidi kuziona kwenye hii video ya kwake Diamond, lakini alikuwepo Jux, lakini pia alikuwepo pia na Mbosso ambao walikuwa wanaachilia pia ngoma yao, walikuwa studio pia wanarekodi. Lakini kwa hii nyingine pia tumemshuhudia sasa hivi Kontawa pamoja na Harmonize wakiwa wako studio wanaingiza vocal tayari kwa kuweza kuachilia ngoma yao. Wewe unavyoona soko sasa hivi ni kweli limechangamka, lakini alichokifanya Diamond kumpandishia Lavalava nyimbo kama watu wengi wanavyozungumza, mashabiki mbalimbali wa muziki, ni vizuri au kwa upande wako hii unaionaje hii? Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment, alafu nikapita na comment yako ambayo utakuwa umenitumia hapo. Lakini kubwa zaidi bana, ufahamu kwamba kwa time hii hapa muda na wakati wowote ule tegemea nyimbo bana kutoka kwa wasanii hawa wawili Kontawa akiwa na Harmonize. Hatujui nani atamshirikisha mwingine. Hatujui Kontawa ndo atamshirikisha Harmonize au Harmonize ndo atamshirikisha Kontawa. Lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe, lakini kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza kunicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.